Karibu tena katika episode nyingine ya SheriaTalk with Hamza Lule chini ya SNS. Kama kawaida au ilivyoada, leo karibu uweze kupata darasa au knowledge mpya juu ya kitu kingine ambacho kwenye uwanja mpana sana wa tasnia ya sheria. Leo tunakuja kuangazia kitu ambacho kimekuwa kikijitokeza mara nyingi na kikiweza kupata muono tofauti juu ya kunichafua. Mara nyingi tumepata kusikia kauli kwamba umenichafua, nitakupeleka mahakamani na dai fidia. Hichi kitu sio sahihi, umenichafua. Hizi ni kauli ambazo zimekuwa zikitawala sana, au lugha nyingine ambazo zimekuwa zikipewa zina trend sana. Sasa tunataka kujua na kuweza kuelewa kujua defamation ni nini au kuchafuliwa ni nini. Maana kuchafuliwa kwa lugha ya Kiingereza kumepewa neno la defamation. Na tuweze kujua mtu anayechafuliwa anatakiwa kuzingatia nini kabla ya kwenda mahakamani kufungua shauri lake la madai. Na wakati anadai, mahakama inazingatia nini? Na je, akiwa anadai fidia, mahakama inazingatia nini? Na pia episode ya mwisho tutaweza kuangalia je, defense gani au kinga gani au utetezi gani atakaweza kuutumia yule mtu anayechafuliwa. Sasa tuanze kuelewa na kupata maana halisi ya neno defamation. Defamation ni msingi ambao umetoka kwenye case law au origin yake imetoka mara nyingi kwenye nchi ambazo zimeendelea, kumekuwa na hizi kesi nyingi sana za watu kuchafuliwa. Sasa Tanzania kama sehemu nyingine duniani, swala la defamation ni mara kwanza lilikuwa chini ya sheria ya the Newspaper Act, then limebadilishwa sasa lipo kwenye sheria ya Media Service Act. Ili nimeweza kutambua kwamba defamation ni nini, kumchafua mtu ni nini. Kumchafua mtu ni kauli yoyote ambayo inayotolewa ya kejeli, dharau, uongo juu ya mtu mwingine ikiwa na lengo au ikiwa na mlengo au ikiwa na madhara ya kuweza kumchafua mtu huyo na kumsababishia adhara. Mtu huyo anaweza akapata hasara kwa njia mbalimbali. Anaweza akachafuliwa based kwenye professional yake, career au kwa kile kitu chochote ambacho yeye anakuwa anakifanya. Sasa kauli inapotolewa, hiyo kauli inatolewa juu ya mtu mwingine. Na hiyo kauli ikishatolewa juu ya huyo mtu mwingine, ina maana ni kauli ya uongo. Hiyo kauli inaweza kuwa ya kejeli, dharau, ya kichekesho, inaweza kumfanya yule mtu akaonekana kichekesho au kituko mbele za watu na kupoteza heshima yake aliyokuwa nayo na kupata athara aidha kwenye maisha yake ya kawaida, biashara, career anayofanya au jamii iliyomzunguka. Hiyo ndo maana halisi ya neno defamation au kuchafuliwa. Kwa hiyo unapokuwa na hoja kwamba nimechafuliwa, unatakiwa uzingatie kwamba hiyo kauli iko kwenye mlengo huo. Ina lengo la kuharibu reputation ambayo wewe unayo, ile hadhi yako, na kukusababishia hasara kwa namna moja au nyingine. Msingi mkubwa wa defamation umekuwa ukibebwa, ukijengwa vizuri sana kwa kina na kwa undani zaidi na case law mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kila siku. Tanzania kama nchi nyingine duniani ina misingi ya case law nyingi ambazo zimekuwa zikifafanua na kudadavua kwa undani zaidi na kuchimba zaidi juu ya defamation. Mfano, tuna kesi maarufu sana ya Hamisi versus Akilimali ya High Court Digest 1971. Hii ndio imeweka misingi mingi sana, lakini hapa katikati kuna kesi nyingi sana zimetokea zikielezea defamation ni nini, na watu wengi wamekuwa wakifunguliwa kesi. Kwa mfano saizi Mahakama Kuu kuna kesi ya defamation inaendelea ambayo inamhusu mwanasiasa mkubwa na mwandishi wa habari. Sasa hizi ziko nyingi. Sasa je, vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa kuzingatia au vinabeba madai ya kuchafuliwa au mahakama inavizingatia kabla ya kuthibitisha kwamba huyu mtu amechafuliwa? Ina maana hata wewe mlalamikaji unaoenda kusema kwamba umechafuliwa, unatakiwa ujiridhishe na kuangalia hivyo vitu. Sasa tuanze kuchambua kitu kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza ni maneno yenye uchafuzi. Kwa lugha ya Kiingereza inatumia defamatory words. Ina maana hizo kauli ambazo zimekuja au zimetolewa zinakuchafua wewe. Ina maana sio kauli sahihi au statement sahihi kutokana na hadhi yako au kile unachokifanya au hakiendani na wewe. Ina maana kama mtu amevaa shati jeupe, basi hizi kauli zinamweka doa au zinamwekea uchafu na kumfanya asiwe smart kama alivyo. Sasa hii ndio maana ya kuchafua. Kwa mfano mtu akija na hoja kwamba Hamza Lule huyu sio mwanasheria, huyu amenichafua kwa sababu basically mimi ni mwanasheria na Ile status ya mwanasheria au wakili ambao nilipewa na Chief Justice. Sasa mtu anakuja kuniwekea doa na kuitoa. Kwa hii kauli inanichafua kusema Hamza Lule ni mwanasheria tapeli au wakili tapeli. Sasa hii tayari inaniwekea doa, ili mimi sio tapeli. Kwa hiyo issue ya kwanza, hayo maneno must be defamatory words in nature. Ina maana kiasili hayo maneno yenyewe yanaweka uchafuzi. Kusema huyu ni wakili tapeli, umenichafua. Basically mimi sio tapeli. Na ukija kwenye msingi tapeli, tapeli ni mtu mjanja mjanja ambaye anaweza akamuadaa mtu hivyo. Sasa ukisema hapo utakuwa umefanyaje? Umenichafua. Kwa hiyo key element ya kwanza au hoja ya kwanza ya msingi kabla ya kufungua shauri lako la madai ni kwamba maneno yanatakiwa yawe yenye kuchafua hadhi ya mtu. Those words au hayo maneno must be defamatory words. Kwa hiyo ukisema mtu Hamza Lule ni mwanasheria makini, huyu hujanichafua. Kwa sababu umakini ni smart ambao anapewa mtu kutokana na ujuzi au ubora wa kazi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo element ya kwanza ni maneno lazima yawe yanachafua. Element ya pili ambayo ni muhimu sana, publication, kwamba hayo maneno yanatakiwa yawe yamechapishwa. Sasa form au muundo wa kuchapisha ni mkubwa sana. Inaweza kuwa ni permanent form au ni temporary form. Inaweza kuwa ile modality kwamba ya kudumu au isiyodumu. Hapa tukiwa na hoja kwamba kama maneno yameandikwa kwenye gazeti, haya yako kwenye fomu ambayo yanadumu, kwa hiyo yamechapishwa pale. Ikiwa yameongelewa, yako kwenye fomu ambayo ni ngumu kuicapture, kwa hiyo tayari yameshatoka, lakini yote yamechapishwa. Publication maana yake ni nini? Ni kwamba tuko watu wawili, mdai na mdaiwa, hayo maneno yakaongelewa, yakamfikia mtu wa tatu, third party. Sasa hapo ndo maana halisi ya publication. Yaani mimi kwa mfano nasema Sky sio mwandishi wa habari, mjanja mjanja tapeli. Ina maana mimi namtuhumu Sky kwa kusema yeye sio mwandishi wa habari, ilhali yeye ni mwandishi wa habari, mjanja mjanja tapeli. Naitoa hiyo kauli kumfikishia mtu wa tatu ambaye ni wewe msikilizaji au mtazamaji. Sasa hapo ndo context au maana halisi ya publication inavyokuwa. Kwa hiyo maana ya kwanza, maneno yawe defamatory in nature, yani yanachafua. Pili, hayo maneno yawe published, yawe yamechapishwa sehemu. Kwa hiyo cha kwanza umemchafua mtu kwa kusema Hamza Lule ni wakili tapeli. Cha tatu, hayo maneno unayosema, cha pili, hayo maneno unayosema umeyapublish sehemu kwamba yameweza kuwa access na watu ambao hawakutakiwa kuyapata, ambao ni third party. Kwa hiyo unapo claim for defamation lazima hayo maneno yawe yamechapishwa sehemu. Ina maana yamemfikia third party. Tumekaa wawili tu tunaongea, hakuna third party, ni ngumu kuiprove publication. Kitu cha tatu ni kwamba hayo maneno yenyewe ni false in nature. Ni maneno kwanza ya uongo, sio ya kweli. Na hayo maneno ni ya kutunga tu, ya uzushi. Ina maana ni maneno tu yametengenezwa yakiwa na lengo hasa la kumchafua huyo mtu. Sasa unapokuja kuzungumzia kwamba haya maneno ni sio ya kweli, ni ya uongo, ya kutunga. Kwa mfano, a guy au mtu ni smart enough, wakili anawakilisha clients wa kutosha, wewe unakuja kusema huyu ni tapeli na sio wakili, ni kishoka tu au bushman au bush lawyer, while yeye sio bush lawyer. So hayo maneno ni false in nature na ya sio kweli, na automatic yatachafua image yake. Kama atachafua image yake na wewe umeyapublish, tutakuwa kwenye mwendo sahihi wa kuweza kuelewa vizuri kwamba defamation inaendaje. Kwa hiyo hakikisha maneno ambayo umepewa au umeambiwa ni ya uongo. Lakini kama mtu unasema amekuchafua lakini alichokisema ni sahihi. Kwa mfano mtu anasema wewe ni mwizi. Reality na ukweli unaonekana kweli wewe ni mwizi, umekamatwa, umekuwa convicted kwa kosa la wizi, huyu mtu akuchafue. Ni kweli wewe ni mwizi. So ukienda kudai kuclaim for defamation utakwama, kwa sababu hayo maneno ni ukweli. Kwa hiyo sio false in nature, maana yake hayo maneno ni nini? Ni ya ukweli. Element muhimu sana ni kwamba mtu aliyechafuliwa must be referred, yani huyo plaintiff anatakiwa kuwa referred kwenye hayo maneno. Kwa mfano, maana kuwa referred ni nini? Anatakiwa kuwa ametajwa au ameguswa moja kwa moja pasina shaka wala ubabaishaji wa aina yoyote ile. Ina maana yeye moja kwa moja ametajwa kwamba Hamza ni wakili tapeli. Straightforward. Hamza ametajwa hapa kwamba yeye ni tapeli. Kama tapeli, Yeye ametajwa moja kwa moja na ameguswa, amechafuliwa. Ana shati jeupe la uwakili ambalo alipewa na Chief Justice, lakini leo limetiwa doa na mtu mwingine ambaye anamuita tapeli. Sasa Hamza ndio anaweza kwenda kuclaim for defamation baada ya kutajwa na sio mtu mwingine. Wewe ambao umekuwa referred, wewe ndio unapaswa na unakuwa na haki ya kutaja. So before hujaenda court, huja knock the door of the court, hakikisha kwamba wewe unaenda kufile suit kwa claim au under umbrella of the tort of defamation, ni wewe ndiye ambaye umetajwa. Aspect nyingine ambayo ni very important ni kwamba hayo maneno yameharibu reputation yako, heshima yako uliokuwa nayo. Sasa why heshima hapa ni neno kubwa sana. Ina maana kwa mfano wewe ni professional advocate au engineer au mwandishi wa habari, musician, football player, mtu wa kada yoyote, una utaalamu na ni gwiji pandit kwenye hiyo kada, umetajwa. Kwa mfano umetajwa kwamba huyu mwanamuziki amefanya 1 2 3 na hizo ni defamation in nature, zimeharibu ile image ambayo ulikuwa nayo. Moja kwa moja watu walikuwa wanaona wewe ni smart, lakini in reality wewe sio. Yani baada ya hiyo statement watu wameanza kuja na version au mtazamo mwingine juu yako kwamba wewe sio mtu smart wala sio mtu sahihi kama walikuwa wanakufikiria. Kwa hiyo moja kwa moja hapo image yako itakuwa imeharibika. Na maana kama image yako itakuwa imeharibika, wewe utakuwa umepata hasara. Sasa lakini unapokuwa umepata hasara, lazima uweze kuthibitisha kwamba mimi baada ya kuchafuliwa image yangu nimepata hasara. Sasa watu wengi wanaenda kuclaim au wanadai for defamation. Sehemu wanaokuja kukwama zaidi ni kwenye kuthibitisha hasara walioipata. Kwa mfano mimi kama nakuwa kwa mfano ni wakili, nimeitwa kwamba wakili tapeli, mjanja mjanja, msanii, mswahili mswahili, mwizi mwizi, imeandikwa kwenye gazeti kubwa ambalo linatangazwa kila siku au linasomwa kila siku. Sasa naweza kwenda kudai for defamation. Point inayokuja swali, loss gani nimesuffer? Kwa hiyo inatakiwa nithibitishe kwamba kweli mimi nimesuffer loss, na loss nililosuffer ni hii hapa. Na suffer loss vipi? Naweza kuthibitisha kwamba baada ya hiyo tu habari kutolewa, kuchapishwa, moja kwa moja nilifukuzwa kazini. Kwa hiyo hapo unakuwa na point kwamba loss niliyosuffer, mkataba wangu ulikuwa terminated. Kama musician au football player, contract yake na ana endorsement deal mbalimbali za kampuni za vinywaji na nini, wamecancel zile deal. Kwa hiyo pale atakuwa amesuffer loss ya moja kwa moja ambayo anaweza kwenda kuiprove mahakamani na mahakama ikampa ushindi. Sasa unapoenda kudai for defamation na ukisema ulipwe labda bilioni 5, 6, 7, hakikisha hizo unazodai unaweza kuzijustify kwa kuonesha kilichokutokea. It means kwamba kama ulipewa kauli kwamba wewe umefanya 1 2 3 ambazo ni defamation nature, ukathibitisha kweli zilikuwa published sehemu, maneno ni ya uongo, zimekuharibia heshima yako. Sasa now it is a time to prove umesuffer loss kiasi gani, na ili kusubstantiate hiyo loss uliopata au uliosuffer ni kwa urahisi tu kwa kuonesha impact zilizokuta. Kwa mfano kama mwanamuziki, endorsement deal zako zote zimeondolewa. Kama mtu umeajiriwa sehemu umekuwa terminated based on that ground kwamba bwana wewe hatuwezi kuwa na wewe tena kwa sababu una destroy, unaharibu, yani kila kitu unaharibu image na brand yetu, so we are no longer interested with you. So hapo utakuwa na point nzuri sana ya kuweza kuprove defamation na kuweza kuonyesha kiasi gani umepata loss. Failure kuonyesha kwamba maneno ni defamatory in nature, hayo maneno yamekuwa published sehemu, hayo maneno ni ya uongo, hayo maneno yamekugusa wewe, umesuffer loss, hauwezi kushinda kesi ya defamation in any manner. Kwa hiyo kabla hujafaili kesi ya defamation kwenye any competent court itakayosikiliza shauri lako, zingatia na pata weledi kupitia na kusikiliza kwa makini hoja ambazo nimekuainishia ambazo zimewekwa kwa misingi ya sheria na case laws ambazo zina guide interpretation ya defamation nchini. Kwa leo Kwenye episode ya kwanza tuishie hapo. Stay tuned, don't go nowhere. Episode ya pili inakuja ili uweze kudadafua kwa undani juu ya misingi ya defamation. Stay tuned.